Klabu ya soka ya Simba imeibuka na ushindi dhidi ya Namungo FC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya jana Jumatano Januari 29 mwaka 2020. Mchezo huo ulipigwa katika uwanja wa Taifa, ulishuhudia Simba ikiibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Namungo, ambapo mabao ya Simba yalifungwa na Francis Kahata, Hassan Dilunga pamoja na Meddie Kagere, huku mabao ya Namungo yakifungwa na Bigirimana Blaise na Lucas Kikoti. Bao la tatu na la ushindi kwa Simba lililofungwa na Meddie Kagere ndilo lililozua gumzo kubwa miongoni mwa wadau wa soka, likionekana kuwa ni la kuotea kwa jinsi ambavyo marudio ya video yalivyoonyesha. Wadau wengi na hata mashabiki wamelitaja bao hilo kuwa ni la kuotea, wakienda mbali zaidi na kusema kuwa kwa uhalisia sio bao halali na mwamuzi hakuwa makini. Maswali mengi yakielekezwa kwa mwamuzi kutokana na namna alivyoamua mechi za ligi, huku wengine wakifika mbali na kuhoji juu ya uwezo wao. Aidha, kocha wa Yanga Luc Eymael katika kurasa wake mtandao wa Twitter ameweka video akihoji jinsi bao hilo lililofungwa. "Hii ndiyo namna Simba inashinda ubingwa mara ya pili kwenye ligi, tuwe wa kweli jamani," aliandika kocha wa Yanga Luc Eymael.